Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2024 ni siku ya kushika kitakatifu cha Mungu. Je, umekishika ileo au leo tena pia umepitiwa na usingizi? Bwana, karibu mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu siku zote kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, hapo jana tuliweza kuwashuhudia mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans wakiwa kule nchini Afrika Kusini wakaweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu kutokea kule nchini Ujerumani Augsburg. Moja ya mchezo ambao ulikuwa umeteka hisia nyingi sana za wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, hasa za mashabiki hao wa kikosi cha Young Africans, na wengi wao shauku ilikuwa ni kuona sajili mpya ambazo zimeingia katika kikosi hicho, namna ambavyo wanacheza na namna gani ambavyo viwango vyao vipo. Sasa kama ambavyo tunakumbuka vizuri, mchezo uliweza kutamatika kwa Young Africans kufungwa magoli 2-1, lakini kwa upande wao wameonekana kuwa na furaha kubwa sana, tofauti hata ya hao ambao waliweza kupata ushindi. Sasa baadhi ya wadau wa soka pamoja na wachambuzi wanawataja wachezaji ambao waliweza kung'ara sana katika mchezo huo. Wa kwanza akiwa ni Max Nzengeli Mpia ambaye huyu alikuwepo hata toka msimu uliopita, lakini kuhusiana na ingizo jipya katika kikosi hicho cha Young Africans, wengi wanamtazama Jean Othos Baleke kama mmoja mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri na aina striker ambayo Young Africans walikuwa wanataka sana kuwa naye toka alipoondoka Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama, wachambuzi wanaeleza kuwa mwamba bado hakuweza kucheza jana kwa 100% ya kiwango chake ambacho watu wengi wanakijua, labda pengine ni kutokana na ugeni katika kikosi hicho cha Young Africans. Kuhusiana na Prince Dube, wadau wanasema endelee kupewa muda zaidi ili aweze kuonyesha makubwa, lakini mchezaji mwingine ambaye aliweza kusajiliwa na kuonyesha makubwa kwa mujibu wa kile ambacho wachambuzi wanaeleza basi ni Duke Abuya pamoja na Azizi Andambwile. So hizo ni moja ya sifa tu ambazo wachezaji wapya kikosi cha Young Africans waliweza kuzipokea, ikiwa ni sehemu ya uchambuzi ambao tumeweza kupitia pitia huko katika mitandao ya kijamii kutoka katika wachambuzi mbalimbali hapa nchini Tanzania. Bwana Wolves Sports Media hii, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.